Karibu sana kwenye Sports na Shingo TV pamoja na sokatrend. Tupo maeneo ya Mbagala Magenge 20 na hapa tupo maeneo yanapoitwa Ubalozi. Tunapiga story na Gaucho ambaye huyu ni shabiki wa watu wa Jangwani pale, ama lugha nyepesi niseme kwamba club ya wananchi Young African. Tunazungumza naye kidogo maneno ya kimichezo. Kesho anaingia dimbani kucheza na TP Englebert Mazembe, lakini tutazungumza mengi ukiachana na hilo. Gaucho, habari za asubuhi?
Ah, safi. Mambo vipi?
Mnamshukuru Mungu.
Shwari kabisa.
Habari za uzima?
Safi, tunamshukuru Mungu.
Anayekutazama hivi sasa anahitaji kukufahamu jina lako halisi, unaitwa nani?
Naitwa Yusufu Amili Mpumbala, aka Gaucho, jina maarufu sana.
Jina maarufu Gaucho. Jana kulikuwa na mchezo wa Simba pamoja na Raja Casablanca. Mashabiki wa Simba na wadau wa soka wa Simba wametoa lawama nyingi sana kwa timu yao baada ya kupata matokeo ya kufungwa kuhusiana na beki wao Onyango. Wewe una nini la kuwaambia labda Simba Sports Club?
Hawa ndugu zetu Simba watamlaumu sana. Unajua wanasema kazi na umri. Unaona? Umri wa Onyango umekwenda. Na yule bwana kutoa penalti mechi nyingi tu. Kashatoa penalti hata hapa tulivyocheza naye hapa. Watu wanaikumbuka kwa twisi lake Sinda. Unaona? Kwa maana ule umri umekwenda. Sasa watamlaumu sana. Sio hiyo tu, watamlaumu sana.
Na wanasema kwamba kutokana na umri wake umekuwa dhaifu na mwisho wa siku anashindwa kuhimili mikito ya wachezaji wapinzani.
Kwa sababu Onyango wakati yupo kijana alikuwa anasumbua sana. Lakini kwa sasa hivi, kwa sababu hata jana unaona mtu anamzunguka na akamninginia, akamkumbatia, kaamua kumchezea alafu. Kwa sababu pale moyo, yani moyo unapenda lakini mwili unakataa. Unakataa. Ujue kazi na umri, kazi na umri.
Wanasema kwamba umri wake na miaka 28.
28 ni kweli 28 hajadanganya, lakini 28 ya Kenya. Ujue sio ya Tanzania, ya Kenya.
Sio
Yaani Kenya kuichange hapa miaka kama 52 hivi. Kwa sababu ametuzidi umri mpaka fedha zenyewe ametuzidi. Sasa yule akwambia bana mimi na miaka 28 ndio ya Kenya. Ukichange hapa unapata kama 52 hivi, 40, 50 unakuja kuipata hapa. Ndio maana bana nakwambia bana mimi na miaka hii bwana. Lakini yule bwana kwa Kenya 28, lakini hapa kazeeka sana.
Kwa Simba hii tunayoitazama unaiona labda kufanya vizuri kwenye mechi zinazokuja?
Neno hilo hamna. Hamna hata mwanachama wote wa Simba au yani mwanachama au mshabiki alikusudia sema bana timu yetu iko vizuri tutaingia robo finali nusu la nini. Jambo limetokea tu kama kunguru bahati mbaya kumnyea mtu. Sio shabaha. Kakunyea kichwani mara pili atakunyea mgongoni. Anabahatisha tu. Unaona kwa piga wale saba na nini, lakini hamna timu ule. Wenyewe wanajua.
Kwa nataka kutuambia kwamba Simba mpaka kufikia hapa robo finali ni amebahatisha?
Yani Simba malengo yao wao kufika robo. Sasa pale walipofika ndio tayari na lolote litakalotokea, wafungue 10, wafungue 7, yani ndio wamelizika. Hawajaenda kutafuta kombe labda au wafike nusu au wafike finali. Lengo lao wafike robo. Ndio sehemu yao wanafika. Ndio washafika sehemu yao tena pale, ndio tayari.
Simba ndio timu ambayo inaweka historia kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Umeingia mara tatu robo finali, mara moja kombe la shirikisho. Kuingia kwa mara nyingi, uone labda ni sehemu ya wao kujiamini zaidi kufika mbali zaidi?
Wanasema historia inavunjwa. Historia inavunjwa, lakini watu mashindano yale wanaenda kugombea kombe, sio kufika, sio historia wala sio hatua. Unaona watu wanataka kombe. Sasa kama hatua wewe historia yako mimi nafika robo ndio ushafika. Sasa watu wanataka wafike robo, nusu wachukue kombe. Sasa ukisema sisi tunafika mbali, kusudio sio kufika mbali. Kusudio kuchukua ubingwa. Sasa unakuja historia sio kufika robo. Anakuuliza tu sisi tunafika vizuri sana, mwakani umechukua kombe hakuna. Kuna hakuna medali ya robo.
Kufika robo
Mchezaji wote wa Simba mwambie bwana, hebu nionyeshe medali yako kwanza klabu bingwa, atakuonyesha robo, ataipata wapi?
wanataka mataji.
Ndio maana wameenda kuchukua kiatu cha Sako ule, timu nzima wote wamekibeba kile kile, utafikiri kombe la klabu, kumbe kiatu cha mtu cha kufunga goli zuri. Unaona pale hamna kitu. Ndio maana unaona Dar es Salaam Young Africa watu wameenda pale, tuna makombe hapa, angaja hapa hapa nyumbani, lakini tuna hapa ngao hapa ya ligi, hapa tuna nani FA lile tumeliweka hapa, tunaingia siku ya wananchi. Bwana sio ya Simba Day wamechukua kiatu cha mtu, wanatembea nacho wamejua meza na sasa unaona jambo lilikuwa mpaka sasa hivi hawana kombe lote kwenye kabati. Wapo
Lakini Simba si misimu minne yote hii wamewaburuza.
wametuburuza sisi katika nini?
Sikuchukua mataji haya.
Sasa watu watuangalie hivyo, ujue kama sisi tukiangalia watu waanza kupenda mpira zamani. Ukiangalia Yanga mara 28, yule mara 22. Sasa tutamwambia kwa kuburuza vipi? Wewe kama unachukua mara 4, huyu mwezi akachukua yaani wewe umechukua mara 4 mfululizo, lakini ndio una 22. Huyu mwezi ana 28 na tunachukua 29, 30, labda 35 au ngapi ndo kidogo anaweza ukapata nafuu.
Kujiamini kwenu kwa mashabiki wa Yanga hii inachagizwa na nini labda?
Yanga sasa hivi ukizungumzia Yanga unazungumzia jambo lingine, mashine nyingine kabisa. Unaona?
Kwanza imeingiza fedha, ina wachezaji wazuri. Unaona? Timu ikiwa na wachezaji wazuri ukiweka professional pale, unatamba tu, unatamba. Kwa sababu Yanga sasa hivi ukiangalia kama Yanga, mechi zote walizocheza, ball possession wanaongoza wao kwa kumiliki mpira. Na magoli tuliofungwa sisi, mpira uliokufa. Hamna mtu alichukua move sio agonge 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 aje kutufunga sisi, jambo hilo hakuna kabisa. Hakuna.
Lakini we jana mpira wa Simba na Casablanca uliutazama vizuri?
Yaani nimeangalia vizuri sana. Ule mpira jana nimeangalia.
Kiwango cha Simba kwanza unakionaje?
Kiungo.
Kiwango chake cha Simba, maana wanasema ameupiga mwingi sana.
Hamna mwingi pale. Kiwango wapi? Wenyewe wamefurahi kutoka pale wanapongezana, mwanangu tumefungwa tatu tu. Yaani wachezaji wanapongezana tumefungwa tatu tu. Yaani kutoka pale na bwana siku watu wametafungwa nyingi, ndio tumefungwa tatu tu. Hatujafungwa nyingi. Na tuko vizuri, yaani wako vizuri kufungwa chache, sio kama
Kwa hiyo wao walitegemea kwamba wafungwe madogo.
watu wote walijua wale pale kwa sababu Jumamosi hii watapigwa wale wiki. Si wanakapula wale wanabeba la magoli ukasema leo halitoshi ile. Kiba tuzuri imetosha na wakafurahia. Baada si kapula la magoli imetosha mule. Mingi mipira mitatu tu. Unaona? Hapa tatu kule tatu sita, alhamdulillah. Zinawatosha.
Wamepata goli moja la kufutia machozi.
Goli ndio kwenye mpira inatokea. Kwenye mpira inatokea. Hata goli lenyewe ile kwa jana jamaa alichukua katika kuleta dharau nipige chenga nini tukauvaa. Kenda kapiga amepata kufuta machozi.
Lakini kwa Simba hii ambayo hivi sasa inafanya vizuri kwenye michuano hii ingawa inasuasua, lakini ndio miongoni mwa timu ambayo inaogopwa na baadhi ya vilabu vikubwa vikubwa barani Afrika. Hili kuogopwa kwa Simba na kuingia kwenye kombe la Afrika Super Cup, nyie Yanga hii hamuioni Simba kwamba ni timu kubwa hapa Tanzania na nje ya Afrika?
Ukubwa kama huo unakuwa ukubwa wa ajabu sana. Unamuogopa mtu, yani unamuogopa mtu lakini hana makali yoyote itakuwa sio. Unaona? Unamuogopa mtu hana yani hana makali yoyote, anaogopa yani kihistoria. Yani labda unamuogopa historia tu. Na hiyo ndio inawaponza hiyo. Ulimpiga mtu saba, watu akija anaweka sawa, akija anapiga. Akija anapiga. Kwa sababu ukiangalia hata kwenye mashindano haya, kamfunga yule Uganda timu ya Vipers ile nje ndani, tukapata matumaini pale kaelekea. Lakini Dar es Salaam Afrika tumepiga watu wengi, tumetandika sisi. Kama kawaida tumepiga. Simba sasa hivi haina kitu pale, hamna timu. Inatakiwa ile timu yote ile wabadilishe. Ishakuwa kama bamia.
Una nini cha kuwaambia uongozi wa Simba kulingana na kulingana na kikosi chao cha Simba?
Tutawaambia baada ya, kwa sababu ndo safari yao ishaishia na wenyewe wamelizika, kuanzia wachezaji wote, viongozi wote leo yao wamefurahi, wamepongezana sana, bado tumemaliza salama kwa sababu ndo safari kwenye hatua yao ya robo wanapofikiaga. Unaona? Washafikia pale wanashukuru shukuru, labda miaka inayokuja mbele huko kama tabahatika tena kuingia, tutawashauri jamani, ili kombe ili haya mashindano watu wanataka kombe, sio kufikia hatua au kufikia robo. Unaona? Kwa maana pale kocha tangi kwa yote pale ndio washafikia ndio mwisho wao pale. Kocha hata halaumiwi.
Kuna kauli mizozo ambayo inaendelea huku mitandaoni ya kijamii kuhusiana na mfadhili wao Mohamed Dewji. Yeye amesema kwamba hamfahamu Mayele na wala hamjui yeye Mayele. Hii kauli kidogo kama vile imezua gumzo. Kwa nini hamjui Mayele? Na anasema kwamba mechi za Yanga yeye hazitazami kabisa na wala hamtambui huyo Mayele. Hii kwenu mashabiki wa Yanga imewagusa kiasi gani?
Kama sisi tunasema kafana vizuri kwa sababu Simba na kwanza ukizaliwa Tanzania lazima uwe Simba au Yanga. Na ili uwe mwanachama wa Simba au mshabiki wa Simba au Yanga, kwanza lazima upande fulani kidogo uone hata kifanya jambo zuri uone kama ulijua. Wewe usimjue Mayele, Mayele kapiga mbili hapa kwenye ngao hapa.
Kile akasema
Yeye mwenyewe anashuhudia kabisa. Hapa kuna Ashabalala, hapa sio kuna Wastara, hapa kuna sio Inonga nani anachukua anakusanya anapiga, yeye anashuhudia jambo mechi hiyo hajaangalia, angalia mechi hiyo. Mayele simjue.
yeye hamjui kabisa.
Yaani kusema vile ili aonekane kweli aseme yeye amjui, wanachama wake wanasema bana hata bosi wetu kasema amjui, asimjue Mayele. Mtoto wote kumwangalia Simba wenyewe wanatetema mpaka kwenda kuoga chooni, kama anaogopa kwenye watu hata kwenda chooni anagonga. Wewe unaona? Simba wenyewe hata huyo mwenyewe anatetema.
Na amesema Mo kwamba kama ikiwezekana uongozi wa Simba kama utampenda Mayele basi yeye iko radhi kutoa hela. Huyo huyo ambaye mchezaji hamjui.
Yesu anajichanganya sasa hapo, mwenye akili ukikaa anajichanganya bwana.